Pendo, nataka uandae chakula kisiwe kigumu, kiwe kilaini, alafu upeleke hospitali, unisaidie kwa leo kumpelekea mama yako kule hospitali. Lakini pia nilitaka nikuulize kitu. Unajua mahali Debora anakaa? Maanake mama yako huko hospitali ni kuita Debora, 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 Debora. Debora huyu ambaye wamemfukuza huku nyumbani ananipa matatizo ya mimi kwenda kumtafuta Debora. Naanzia wapi? Bili mwenyewe ni Debora, Debora, Debora. Huyu Debora ameacha kitu gani huku nyumbani? Mbona watu wamechanganyikiwa kwa ajili yake? Haijawahi kutokea kwa mtu mwingine yoyote. Na wewe unadhani kwamba Debora alikuwa mtu mzuri namna hiyo wa kuweza kukumbukwa na mama yako na pamoja na shemeji yako eh? Maanake hivi vitu mimi vinanishangaza. Debora, yani hadi imekuwa sasa ni wimbo masikioni, Debora.
Debora? Baba mkwe, mbona mama na Debora walikuwa wanagombana sana? Debora sasa hivi mama mkwe anamtamka. Mama mkwe akatamka mtu, basi labda anarudi kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu mama mkwe hajawahi kumpenda mtu zaidi ya familia yake. Sisi wengine ni kama punda wake. Debora huyu ambaye walimfukuza yeye na Bili, sijui anapokaa, labda aulizwe shemeji, kwa sababu yule ni mtu wake, anajua mahali ambapo walikutana. Baba mkwe, usijali kuhusu chakula, nitapika na kukipeleka kwa wakati. Nadhani sitomuuzi mama mkwe, kwa sababu sikutaka kwenda hospitali nikapata kumpandisha presha zaidi. Baba mkwe, yule ni mke wako, ama naweza nikampatia neno.
Pendo, nimekuchagua wewe upeleke hicho chakula kwa sababu najua wewe huwezi kumzuru mke wangu. Nimekaa na wewe kwa muda mrefu. Yawezekana labda anakujibu vibaya, yawezekana akupeleki vizuri, lakini najua bado huwezi kumfanyia kitu chochote kibaya, hata ukiwa na hasira kiasi gani. Pendo, najua mimi na wewe hapo katikati tulikuwa na vitofauti vyetu, lakini tambua mimi ni kama baba. Ninapokuona unakosea njia, huwa siwezi kukuacha tu ukakosea njia ama unanikosea adabu. Napenda kila mtu abaki katika mstari wake wa heshima, na hivyo ndivyo inavyokuwa inapendeza. Kwa hiyo mimi nimekuambia wewe upeleke chakula, huna haja ya kutafuta mtu mwingine apeleke. Hawezi kupata presha kwa kukuona umempelekea uhai.
Sawa baba, nimekusikia. Nitapeleka chakula kwa mama mkwe. Baba nisamee, na mimi najua nilikengeuka, nilikosea. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanya sikutakiwa nivifanye. Baba, nilikukosea adabu. Nilikuja ofisini kwako nikakutolea maneno machafu. Baba, nisamee sana katika moyo wako. Najua wewe ni baba ambaye umekuwa ukitupigania wote hapa nyumbani. Nimekaa na wewe, huu ni mwaka wa 11. Hujawahi kutufanyia kitu kibaya. Umekuwa mwema kwetu. Hata mama mkwe ana kasoro nyingi, lakini ulisimama upande wetu. Nashukuru kwa hilo baba. Nisamee pale nilipokosea na kuahidi nitabadilika na kuwa mtu mpya na sitorudia tena.
Huyu Debora mbona nimempigia simu yangu apokei? Nimemtumia meseji zangu hata ajibu. Angejua namna gani ambavyo napata presha ya moyo nisipomuona. Debora wangu yuko wapi? Sijui ni jua litakuwa linamwakia, sijui ni mvua inamnyeshea, sijui anaishije huko. Debora nimemkumbuka, mpenzi wangu. Kwa nini aliondoka? Kwa nini aliniacha? Nilitakiwa Bili niwe naye hapa, awe ubavu wangu. Jamani, mpenzi wangu, mke wangu kipenzi Debora, uko wapi? Mmeo nakutafuta, usiniache, utaniua kwa presha ya mawazo hapa nilipo. Yaani kila kitu hakiendi sawa mpaka nikupate la Azizi. Umejificha wapi Debora wangu? Nikuimbie nyimbo gani nikutoe katika pango ulilopo?
Bibi, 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 nakwambiaje bibi, mganga mbona kafanya kazi? Bibi, wameanza kunitafuta.
Bibi, nimepigiwa simu na Billy, huwezi amini, zaidi ya miss call 30 bibi. Bibi, nakushukuru bibi yangu. Dawa kumbe zinafanya kazi. Bibi, yani sikuamini bibi, hizo meseji za Billy ukizisoma bibi yangu sema tu hujui kusoma. Sijaamini kama ni mimi Debora, mimi nimeanza kuonekana wa thamani katika ile nyumba. Bibi, nakuahidi maisha yetu yanakwenda kubadilika. Mpaka waje wagutuke, nitakuwa nimebeba kila kitu. Bibi, na sisi tutakuwa matajiri. Tumeteseka sana bibi katika maisha haya ya uduni, tukizaraulika na kila mtu. Hakuna mtu anatupa nafasi kwa sababu ni masikini. Sasa hivi tunakwenda kuwa matajiri bibi. Bibi.
Hasa hapo inabidi udengue dengue kidogo. Umesikia Debora? Najua sasa hivi watakuwa wamewashwa kama pilipili. Sijui dawa imefanya kazi kwa watu wangapi, ni majina gani ambayo ulikuwa unanenea, lakini najua watakuwa wanakutafuta kweli. Yule mtaalamu ni mtu ambaye amekuwa akinisaidia kwa miaka mingi. Debora, utakapofika kule, zile juisi na matunda mazuri yasikudanganye. Tunachotakiwa ni tuweze kutoka katika haya maisha. Ni kweli kama unavyosema mjukuu wangu, tumezaraulika, hatuna chochote. Wakati mwingine watu hata wanatamani wakutemee mate kwa sababu huna kitu. Tutakapopata vya kwetu, watatupea heshima ambayo tumekuwa tukihitaji.
Bibi bana, wasije wakabadilisha mawazo. Nadengua mpaka lini sasa bibi? Nilijua na wewe pia unahitaji niende kwa haraka. Bibi. Sawa bibi, nitakusikiliza. Maadamu wewe umeweza kunishauri na mbinu yetu imefanya kazi, hilo ni jambo la msingi sana. Basi wacha niwaumize moyo siku 2 ama 3, kisha nitajibu hizo simu za Billy. Bibi, ni lazima wajue heshima yangu mimi Debora iko wapi. Ni lazima waniheshimu kama Debora. Ninachohitaji ni mimi kuweza kuheshimika na sio kila mtu kunifanya kama takataka ama tambara la deki. Nataka wajue hata sisi masikini tunapokuwa na pesa na nguvu tunakuwepo na heshima zetu. Unajua bibi, ile nyumba ilininyanyasa sana kwa kuwa hawakutufahamu. Na kama wangetufahamu, nadhani bibi wangeninyanyasa zaidi. Maisha haya duni. Wakati mwingine tunakula mlo mmoja, wakati mwingine tunashindia viazi tu. Bibi, na kuhakikishia sitolala. Macho yangu yanatoka, yanatoka tena, yanatoka tena kwa ajili ya hii familia yetu.
Nimekusikia mjukuu wangu. Sasa unaweza ukaenda kuweka kile kibegi, lakini usisahau ile dawa ya kuoga wewe na mumeo, ili uzidi kumfanya awe mwenda wazimu. Anapokuona hata ukitoka dakika moja hawezi kuchanganyikiwa. Debora, usisahau masharti, usisahau masharti pindi utakapokuwa mbali na mimi. Unajua bibi yako kidogo, angalau mimi umri umeenda. Ndio wewe, hayo maisha utakayoenda kupambania ni ambayo utaishi wewe. Na ndio maana nimeamua kukusaidia mjukuu wangu, ili uweze kupata maisha yako hata nisipokuwepo. Najua ukishakuwa na maisha yako hata vitu vingine vitaenda vizuri. Debora, usiwe mjinga katika hilo jumba la Seba baba.
He, leo umewahi? Ni nini? Uko kazini ni salama Seba baba? Mbona umewahi hivyo? Sikukutegemea sasa hivi. Yaani hapa nilikuwa nataka nitoke mara moja, niende kule juu kwa mama Mangi. Halafu kuna mchezo wetu ule, nataka nimpelekee pesa. Si unajua sasa hivi kuna mambo ya kupandishwa na kushushwa. Sitaki wanishushe. Hiyo pesa nataka wanipatie kwa huo wakati ninaoutaka, kwa sababu watakaponipatia na mimi sintajaza vitu dukani kwenye lile duka la pili. Seba baba, unaumwa?
Unaumwa mume wangu ama una kitu kinakusumbua ndani ya moyo? Ulishasema sisi ni wamoja. Kama una kitu kinakusumbua huko ndani ya moyo, niingie katika huo moyo, nirekebishe. Eh? Baba, nasua najua. Hebu niambie. Ni nini? Ni nini baba?
Yaani se baba unanicheka. Unanicheka kweli mke wako. Nimekuwa kituko sasa baba. Hebu niambie. Sio kawaida yako, leo kuna nini? Mke wangu, nimechoka tu na kazi. Nikaamua nije, nimekukumbuka, nikasema ngoja niende nyumbani. Nikakae na mke wangu hata nipige stori mbili tatu. Hizi kazi bwana zipo tu mke wangu. Mimi nafanya kazi Januari mpaka Disemba. Nimkumbuke mke wangu niache kuja nyumbani kweli? Wala hata usijali mke wangu. Naenda kwenye hivyo vikoba. Sijui vikoba, sijui michezo, sijui kitu gani. Ukitoka huko, mume wako niko nyumbani leo. Nataka unipikie vizuri. Nataka tukae tupige story. Nataka tushinde wote mke wangu. Hey, mimi na mke wangu tusimuliane mambo mengi, na pia nimekuja na taarifa za daktari ambaye ni daktari bingwa anakuja hapa nchini kwenye lile suala letu. Kwa hiyo mke wangu, nenda, ukirudi tutaongea vizuri. Sawa mama? Nakupenda mke wangu, ujue.
Sawa baba, lakini na wewe una wivu mume wangu, nani tena aniangalie? Mimi ni wa kwako, ni wa kwako peke yako. Yaani hayo macho yako ndo yaniangalie mimi. Haya baba, ngoja niwahi basi haraka nirudi mapema.